Yes bwana, haujambo na karibu sana mwana michezo wetu wa channel ya Yanga Habari TZ. Bwana, tukukaribishe na usisahau kusubscribe chini ya video yako ili usiweze kupitwa na taarifa mbalimbali za usajili, tetesi ambazo tunaendelea kuziachia ndani ya masaa 24. Bwana, na taarifa ambazo tunakusogezea muda huu bwana ni kuhusiana na mchezaji mpya ambaye anahusishwa na Young Africans. Bwana, hawa ni wachezaji wawili tofauti ambao wanakuja kuitumikia Young Africans kwenye dirisha hili kubwa la usajili ambalo linafunguliwa hivi karibuni. Bwana, kuna baadhi ya sajili tayari zimeshaweza kufanywa na hawa ni wachezaji ambao wamekuja kufanya mazoezi ili kuweza kutizamwa na viongozi wa Young Africans ndipo waweze kuridhia uwezo wao wa kuja kuitumikia klabu hii. Bwana, ni ya kufanya sako shabiki wa Young Africans juu ya tetesi za usajili pamoja na sajili ambazo zinaendelea kufanywa na Young Africans. Bwana, basi hakikisha una subscribe channel yetu ili usiweze kupitwa na taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunakuwa tunaziachia ndani ya masaa 24 kutoka kwenye channel kupendwa kabisa ya Yanga Habari TZ. Bwana, hii inaitwa Kaa Tayari. Bwana Mwamba tayari yupo hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kuja kujiunga na Young Africans kwenye dirisha hili la usajili ambalo Yanga wameweza kupania kufanya makubwa kabla ya klabu bingwa barani Afrika haijaweza kuanza. Bwana, wawe tayari wameshaweza kuleta majeshi mapya ambayo itakuja kuisaidia Young Africans kuweza kupambana kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Bwana, kweli Yanga ni klabu kubwa hapa nchini Tanzania na ukubwa wake ndipo ambapo inaweza kuonyesha kwa hivi sasa kwa ajili ya michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika ambayo itakwenda kuanza hivi karibuni. Kwa hivyo Yanga ameweza kuonyesha nia ya kuweza kutafuta sajili ambazo zinakwenda kupambana kwenye michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Bwana ameweza kuthibitisha kuwa kwa hivi sasa kombe la NBC bwana, hili limekuwa ni kama kombe lao. Kwa hivyo kwa hivi sasa wanachokipambania ni juu ya usajili wa wachezaji ambao watakwenda kukompiti na michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika ambayo hiyo ndio wanahitaji kuweza kuandika historia ya kuweza kulichukua kombe hilo. Je, wataweza kufanikiwa kwa kile ambacho wameweza kutarget au itakuwa ni kama ilivyo kawaida kulikosa kombe hilo? Bwana, baki na sisi na uhakikishe una subscribe channel yetu. Kila taarifa ya wananchi, kila taarifa ya Young Africans. Bwana, kwa wewe uliweza kusubscribe channel yetu, basi ndio utakuwa mtu wetu wa kwanza kabisa kupata taarifa hizo ambazo zitakuwa zikiendelea kujiri ndani ya masaa 24 kutoka kwenye channel yako pendwa kabisa ya Yanga Habari TZ. Bwana, ni channel ambayo itaweza kukusogezea kila taarifa ambayo itaihusu klabu ya Young Africans au kila taarifa ya michezo ambayo kwa wewe shabiki utahitaji kuipata, basi hapa kwenye kituo chako bora kabisa cha Yanga Habari TZ, basi tutaweza kukusogezea taarifa hizo za kimichezo na burudani ambazo zitaendelea kujiri ndani ya masaa 24 kutoka nchi ya kupendwa kabisa ya Yanga Habari TZ. Kwa hivi sasa ni deal done na ni sajili ambazo zinakwenda kuifanya nchi ya Tanzania kuwa ni baraa kuliko vile walivyokuwa wakitegemea nchi mbalimbali za nje ya nchi ya Tanzania ambazo zinawapigia mahesabu nchi ya Tanzania kuwa ni nchi ambayo kwa hivi sasa inapambana kwa hali na uvumba kuweza kujihakikishia kuweza kuandika rekodi mpya ya kuweza kuchukua kombe la CAF Champions League. Je, atakayeweza kuvunja rekodi hizo je ni Young Africans kama walivyokuwa ametoa ahadi yake au ni mwana Lunyas hawa ni Simba Sports Club kuweza kuandika rekodi ya kuweza kubeba kombe hilo? Bwana, baki na sisi na ukisha na subscribe channel yetu. Wewe uliweza kusubscribe, basi ndio utakuwa mtu wetu wa kwanza kabisa kupata taarifa hizo za kimichezo na burudani ambazo zitakuwa zikiendelea kujiri ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, hasa kuhusiana na swala la usajili pamoja na tetesi ambazo zinaendelea kwa hivi sasa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo shabiki wa Yanga, basi usisahau kusubscribe channel yetu ili usiweze kupitwa na taarifa mbalimbali za usajili pamoja na tetesi za usajili ambazo tunaendelea kuziachia ndani ya masaa 24 kutoka nchi la kupendwa kabisa ya Yanga Habari TZ.